Naam, shukran mtazamaji kwa kupata wasaa kuungana nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, mimi nafahamika kama Kadzo Mungela. Natoa mwaliko wa awali kabisa tuandamane sako kwa bako hadi tamati. Happy new month. Finally mwezi wa Oktoba umefika. Matarajio ni mengi, tumebakisha miezi miwili tu kabla ya kufunga mwaka 2021. Labda kukujulia hali tu mwenzangu Kamche, kufikia sasa umefikia maazimio yako ambayo umetenga kwa mwaka huu ama unapambana tu na hali yako? Ni miwili, huu tushafungua.
We bado ni tarehe 1, siku 30 tunazo. Kwani si watu wanaanza tarehe 1 mpaka 30, sisi siku 30 Kadzo? Mitatu bwana. Nataka unifanye
Sawa, kufikia sasa unahisi kwamba umetimiza baadhi ya yale matakwa ambayo ulikuwa umeweka chini ama yale maazimio ulikuwa umeweka chini kusema kwamba mwaka huu lazima nifanye kitu moja, mbili, tatu.
malengo.
Umefikia wapi? Asilimia kama ngapi kufikia sasa?
We he. Sijui niseme ni asilimia ngapi Kadzo. Corona hii iliharibu haribu mambo. Sisingizii corona. Unajua watu wanasema kila kitu mwasingizia corona, mwasingizia corona. Lakini siko pabaya.
Uko pahali?
Niko mahali nikijipima hivi, siko pabaya, siko pabaya angalau.
Aha. Uko pabaya. Aha, kwa hiyo unaweza jipatia kama asilimia ngapi?
Naweza jipatia asilimia 60, ninapita ile 50 angalau.
Uko na asilimia 60?
Angalau 60.
Ni sawa. Mtazamaji, pia tunaungana naye Khadija Rahab kutoka 001 Kwema. Sijui kama Hadija ananipata, tuko naye katika mtandao wa Zoom.
Hadija ananipata, tuko naye katika mtandao wa Zoom.
Sijui yeye mwaka siku yake imekuwaje, ameamkaje kule akiwa kaunti 001. Ukikumbuka kwamba mwezi huu wa Oktoba, mtazamaji, ni mwezi ambao unaadhimisha wale ambao wanalipa ushuru. Happy Taxpayers Month, Hadija.
Thank you. Mimi siku yangu imekuwa nalipa.
Unalipa ushuru lakini. Kwema kabisa.
Kwema, nashukuru. Asubuhi yangu iko nzuri sana. Dalili yake inaonyesha the rest of the day itakuwa mwaya mwaya.
Moja kwa moja Hadija, kwa mjadala ambao tutakuwa nao asubuhi hii ya leo. Ni mjadala ambao uliweza sana kuvuma katika mtandao wa kijamii mtazamaji, wiki hii kuhusiana na uamuzi wa mahakama moja humu nchini kwamba wanawake ambao wanaketi nyumbani ama ukitaka stay at home wives wanapaswa kupata mshahara wa kila mwezi. Kulingana na jaji Justice Matheka, anasema kwamba ni muhimu kwamba yule mwanamke akiwa pale nyumbani akishughulika na masuala ya nyumbani, kuhakikisha kwamba familia iko sawa, nguo zimefuliwa, chakula kimepikwa, nyumba inakaa ni safi, hiyo ni kazi kulingana na yeye. Pia kubeba ujauzito kwa miezi 9 ni kazi. Kumbuka kwamba jaji huyu pia mtazamaji ameweza kunakiliwa ama kuingia katika vitabu vya historia kwa kumpa mke mmoja ambaye alitaka kutalakiana na mume wake 50% ya ile mali ambayo alikuwa nayo, akisema kwa nini, japo kwamba huyu mwanamke alikuwa anaketi nyumbani, ni muhimu sana kuona kwamba zile kazi ambazo alikuwa anafanya nyumbani ni kazi ambazo zinapaswa kuwa na malipo. Watazamaji wengi waliingia katika mitandao ya kijamii, wengine wakiunga mkono na wengine wakikataa ile kauli ama ule uamuzi wa Justice Matheka. Kwa hivyo labda nikianza naye Hadija katika kaunti 001, je, unakubaliana na uamuzi huu? Unahisi kwamba inasaidia familia, inajenga jamii?
Kwa kweli 100% mimi naisupport kwa sababu kwa miaka mingi mwanamke amekuwa akidhalilika bila kuonekana uchangiaji wake katika ndoa, kwa sababu yuko nyumbani, haendi, haajiriwi. Sasa kila mwanamume akitoka akirudi anadhania kuwa yule zile kazi anafanya pale ni kitu kidogo sana, kwa hivyo hakistahili hata malipo. Alafu wengi hawajajua kuwa katika zile pesa unaamua ama yale malipo utaamua kuwa utakuwa wamlipa, ni sawa na yeye kuwa atoke aende Sehemu akatafute kazi, aajiriwe, awe anapata kipato chake, kwa sababu wengine wana vipaji, wengine wana taaluma, lakini wameamua kuziwacha ili kukaa nyumbani kulinda familia. Kwa hivyo kulinda familia ni jukumu kubwa, na ndio maana ukaambiwa hakuna mwanamume aliyeendelea kimaisha bila mwanamke, kwa sababu mwanamke amekuwa mshirika mkuu katika mapato yake, katika amekuwa mkuu katika mipangilio yake na katika ndoto zake, kwa sababu yule mwanamke asipo support ndoto zako ama ndoto zenu, sehemu yoyote enda, hakuna step ambayo utameka.
Labda mshiriki zangu kama studioni, wengi wana kauli ya kwamba kama yule mume anaweza kufanya kazi na ana mapato mazuri, basi sio lazima, manake atakuwa anakidhi mahitaji yako. Kama ni bili ya stima imelipwa, kama ni bili ya maji imelipwa, yani kuna ulazima gani, Kamche?
Kwanza Kadzo, umesema kwenye mitandao kuna wale waliopinga na wale waliokubali baada ya tangazo hilo ama pengine maamuzi hayo yaliyofanywa na Jaji Theresia Matheka.
Naam, naam.
Pengine mimi nashuku waliokuwa wanapinga wengi ni waume, sio?
Pia mimi napinga.
Ewe. Haya, sawa, nidhani tuko gora moja Kadzo. Ukifaidi wewe ninafaidi mimi.
Mimi napinga kwa sababu moja. Wajua, watu ni tofauti. Kuna wale ambao ukiangalia wengi wa wanawake ambao walikuwa wanazungumza katika mitandao ya kijamii walikuwa wanasema kwamba mimi nafungasha naenda kuolewa, ni kwamba hataki kujituma.
Aha.
Ushanielewa? Kuna wanawake sampuli mbili. Manake mimi siamini kwamba katika karne hii unaweza kuwa mke nyumbani, haiwezekani. Manake utakuta familia nyingi ni ile wanaita middle to low income, ambapo mnahitaji kuvuta nguvu. Ndio kuna wakati ambao labda watoto wako wachanga hawajaingia skuli, ambao unaweza sema kwamba ndio nitakaa nyumbani nitamlea huyu mtoto, manake labda sijapata ama siwezi kupata yule mwajiri wa pale nyumbani. Lakini hivi watoto 12 wameshika barabara, wameenda kwao, wameenda maskuli, mume ameenda kazini, wao wabaki nyumbani wafanya nini?
Hapo kweli. Mimi
Labda mtu akijaribu kunielezesha anieleweshe niweze kuelewa, basi nitasema.
yategemea Kadzo.
Alafu zaidi from high income areas. Wewe uko pahali ambapo unalipa kodi, huna makazi yako, kila kitu unalipia, utakaaje nyumbani ilhali kuna vitu vya kulipia na hakuna mtoto ambaye ni mdogo labda ananyonyeshwa ama anahitaji kukaa nyumbani?
Na pengine ulisoma Kadzo, pengine una ujuzi fulani ama una talanta fulani ambayo mbali na ile ya kuwa waweza kusema nitakaa nyumbani nioshe vyombo, nipike, nifue nguo, pengine naweza sema naweza jishughulisha na hili na hili. Nafikiri katika uamuzi ule sisi kama wanawake hatutashabikia hivyo sana, manake kushabikia vile basi sinamaanisha niache yale ninayoyafanya, manake najua nitapata mshahara pale nyumbani. Lakini mamangu babangu alinipeleka shule wakaniambia kasome ili uje ufanye kazi zako uweze kujisimamia wewe mwenyewe.
Kweli?
Itasaidia mi naona wale ambao wanakaa nyumbani, hususan kama bwana. Kuna wengine wanawaambia acha kazi nitakusimamia kila kitu, lakini kuna mahitaji mawili matatu ambayo nataka mimi mwenyewe nijifanyie. Pengine kuna chama niko nataka nichangie kila Jumapili ama kila mwezi, pengine kuna savings zangu mwenyewe nataka kuweka akiba zangu kila mwezi kisiri mimi mwenyewe. Alafu pia swali lingine ambalo laibuka hapo ni kama nitakuwa nafanya kazi na wafanya kazi, tutaandika msaidizi pale nyumbani. Yule msaidizi tutakuwa tutamlipa. Kama mimi utakuwa umeniambia pengine niache kazi ama pengine sijapata kazi, alafu unilipe pale nyumbani, ile pia naweza sema yaweza saidia, lakini haipaswi kutufanya sisi wanawake tuone basi nitawacha kazi manake nitalipwa. Ishasemekana kwamba wale wanaokaa nyumbani walipwe, basi mimi pia natarajia kulipwa. Sioni kama itakuwa vyema. Sidhani kama tutafaa tuisherekee hivyo kama wanawake, lakini kutambulika, manake pia kuna ile masuala kuhusu urathi ama kugawanya mali, pengine ikoseke koseke, tuje tuachane Kadzo. Usije ukaniambia ati wewe ulikuwa ni wakaa tu nyumbani, Ulikuwa ufanyi kazi, kwa hivyo katika hii mali yote ambayo tumeweza kupata haukuchangia shilingi wala shilingi mbili. Sasa ikifika pale ndo nitajiuliza, manake mimi nilikuwa nakaa nyumbani, nilikuwa natunza watoto, nilikuwa nawapikia, nawasafishia nyumba, ilikuwa si kazi hii ninayofanya. Hata wewe umetoka umeenda kazini, umeenda na amani, umerudi nyumbani, umepata nyumba ni safi, umekula, umefanya mambo fulani, pengine ulikuwa na miradi yako, nimeenda nimeisimamia. Ile si kazi mimi nilikuwa nafanya, ama mimi sistahili kurithi mawili matatu kutoka kwako, maana mimi sikufanya kazi. Basi katika vile ndio pengine unaweza ona mwanamke anasema basi nilipeni, kama kweli waona hutaki kunitambua katika hili, basi pengine mimi pia nafaa kulipwa. Lakini ninaona iko na mshiko mshiko huku na huku, tegemea kama utakuwa vutio upande gani we mwenyewe.
Labda tukimshirikisha Hadija kwa hiyo nukta, maanake ni nukta muhimu. Hadija, ni nani ambaye anastahiki kulipwa? Maanake tuiangalie kijamii, maanake sisi sio hatuwezi zungumza kama majaji ama kama vile mahakama inaweza kuamuru. Maanake kuna kauli ambayo Kamche ameweza kuileta wazi pale kwamba kuna yule ambaye mume ndio atamshurutisha kwamba usifanye kazi, na kuna yule mke ambaye anaona labda kwa yale masaibu ambayo ameona kwenye runinga na katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yaya, basi yeye hangependa watoto wake walelewe na yaya. Kwa hiyo atawalea mpaka wafike umri fulani, alafu labda ndio atatoka na kutafuta kazi. Labda ni nani ambaye anastahiki kulipwa zile pesa kulingana na wewe kama mshauri wa jamii?
Kwa kweli yule ambaye ameshurutishwa kuacha kazi anafaa kulipwa, na yule ambaye hajashurutishwa pia ni jambo ambalo kama familia, mke na mume, mnafaa mkae mujadili, kwa sababu kuna mahitaji mengi yule mwanamke akiwa nyumbani bado anayahitaji. Haitokuwa ama haipendezi kila siku asubuhi ukitoka unaambiwa acha pesa za chakula, niachie pesa, sijui nimkia chama, niachie hivi vitu vyote. Ukikusanya hizi pesa zote useme wacha nimpatie mwisho wa mwezi atajipanga, itakuwa rahisi sana kwako we mwanamme kupata afueni. Kama ulikuwa haujui, utapata afueni kubwa kwa kumkabidhi ile. Akitaka sijui yataka kwenda kununua dera, ndo ushamkabidhi kabisa. Hata kuja katikati hapa akwambie sijui nataka, sina nguo, ama mtoto ninamuona nguo yake ya shule iko na tatizo hili. Yani inakuwa katika zile hela uliomkabidhi anachukua anafanyia majukumu ya pale na ni ya kifamilia. Na akipenda mwenyewe kama anacheza chama, siku ambayo mwenyewe hauna pesa, umekwama mahali wewe kama mume, hutokea saa zingine hata unaajiriwa ikakuwa mishahara itacheleweshwa. Yule mke kama ulikuwa haumkabidhi chochote, mtasurvive aje? Utaomba kwa marafiki? Manake hii tuseme wakati kama huu wa corona, huyo rafiki pia naye ana mahitaji yake, amejipanga na familia yake, atakwambia kweli sina. Kama yule mke wako ulikuwa siku zote unampatia, unadhani mtakuwa na tatizo la kuwa muhitaji usaidizi nje, muombeombe? Haitowezekana kuombaomba kwa sababu mtakuwa tayari huyu mke anajua jukumu lake pale nyumbani, umemkabidhi hela, anajua atazitumia vipi na atajipangilia vipi. Lakini ukisema utampangilia wewe, ile kila siku utampatia hela, itakukoroga. Kwa hivyo ni afueni pia kwako wewe ambaye kila siku mpaka ulizwe, haujaacha pesa za unga, sijui mafuta yaliisha. Hizo ni stress ambazo utakuwa unajitakia. Na wewe ikifika jioni unasema mwanamke huyu nikifika nyumbani ameandaa maswali mengi, ana mahitaji mengi ameandaa, hata hatuna muda wa kuzungumza. Wakati kuwa ukimkabidhi bajeti yake, basi mumeshamalizana. Ule muda ambao ungeelezewa matatizo yaliyoko, basi inakuwa ndo muda wenu nyinyi kama wanandoa.
Uhalisia wa mwanamke kuketi nyumbani katika mwaka huu 2021 uko wapi? Ukasema kwamba sifanyi kazi, nitaangalia mambo ya nyumbani na nitakuwa housewife. Uhalisia wake uko wapi? Maanake kusema kweli kwamba kila siku tunalia kwamba pesa hazitoshi, majukumu ni mengi, gharama ya maisha imeenda juu. Uhalisia kusema kwamba mimi naketi nyumbani niwe mke wa nyumbani uko wapi?
Uhalisia uko katika malezi. Kama mko na watoto, uko katika malezi mema ya watoto wenu, kwa sababu tumeona changamoto nyingi za wafanyikazi wanavyoishi na watoto wetu. Mbali na hivyo, tunaona wazazi wengi hawana muda na watoto wao, na kwa maisha ya baadaye ama mbeleni unakuja kugundua mtoto ameingia katika ameanza madawa ya kulevya kwa sababu hana uangalizi ambao ni unafuatiliwa vizuri na mzazi. Mzazi ukiwa mama akiwa full time nyumbani, ana muda wa kuchokora chokora vitu na kuangalia kwa umakini. Akimwona mtoto wake yuko ndani chumbani kwa muda mwingi atafuatilia. Lakini sasa wewe uko kazini, mambo yanaendelea mpaka kuna wakati niseme kuna wakati ulifikia kuwa ndugu wawili, mtoto wa kike na kiume wakapeana ujauzito. Hivi kama mama angekuwa full time nyumbani, kitu kama kile kingefanyika? Angekuwa na uangalizi mzuri, angekuwa na muda wa kukaa kuzungumza na binti yake, angekuwa na muda wa kukaa kuongea na kijana wake, angekuwa na muda mwingi na wale watoto wake kuwapa mapenzi na kujenga ukaribu nao ili kuwatengezea na kuandalia maisha mema hapo baadaye. Kwa hivyo uhalisia wake upo katika kupatia muda mrefu watoto wako na malezi, kuyaangalia kwa ukaribu malezi ya wanao.
Kushirikisha mwenzangu Kamche upande wa pili wa studio. Kuna waume ambao huwa hawaendi kazini, wao wanaketiketi pale nyumbani. Unahisi pia wao wanapaswa kulipwa?
Hapo sasa manake ndo kama nilivyosema Kadzo, mimi naona ni pande mbili hapa.
Naam.
Kama mimi ni mume na nafanya kazi na wewe umke uko nyumbani, unasaidia upande wa nyumbani na pengine mimi nasaidia upande wa kujijenga kifamilia, si ndio?
Naam.
Sasa ukiniambia nikulipe, je, nitakuwa kwani nimekuajiri ndo unishughulikie watoto wangu, ama nimekuajiri uniangalilie nyumba yangu, ama nimekuajiri uniangalilie miradi yangu? Sasa kama ni mume ambaye hafanyi kazi, wewe mke nawe jiweke katika hiyo nafasi, tujiulize, wewe utamlipa?
Kama angekuwa full time nyumbani, kitu kama kile kingefanyika.
Wewe kama ndiwe mke uliye kazini, wewe utamlipa yule mume? Sidhani kama tutalipana pale. Manake kuna wanawake wengine kazi wanakwenda kazini, wakirudi nyumbani mume ameosha vyombo, amesafisha nyumba, kama kufua mfua wako, si ndio kazi?
Wako. Wako.
Amfua, ampika, hata pengine ampika hata mboga ya kuachia wewe, pengine uje upike kama ni wali ama kama ni sima ama kama ni chapati, pengine mle. Watoto pia washughulikia, wawapeleka shule asubuhi, wanaamka, wewe wajitayarisha kwenda kazini, pengine ya kuweka pale kazini, yachukua watoto yawapeleka shule ama peleka watoto shule akupeleka kazini, arudi nyumbani. Sasa mimi sidhani kama nitamlipa, manake naona wale watoto wote ni wetu, ile nyumba ni yetu sote, miradi tutakayotengeneza ndio nimekwambia kazi kuna inakuwa ni hali ya mshike mshike, kuvutana, pengine hayo makubaliano, na kisha basi iwe ni pendekezo kutoka kwa mume kwamba vile ambavyo hauko kazini na nimekwambia usiende kazini kwa sababu ya kuwa uangalie watoto wetu, naona nitakuwa nimekupunguzia mapato yako ama nitakuwa nimekuharibia mipango yako mingine. Kwa hivyo wewe kaa nyumbani, kazi yako fanya. Maanake hata kazi tukisema alipwe, wewe siku nzima niambie wewe wafanya kazi ngapi? Wewe mwenyewe jifikirie, asubuhi ukiamka hivi Jumatatu, wewe pengine haujaingia kazini, ukiamka pengine umeamka saa 1 ama saa 2, ukinywa chai yako, ukishafanya kazi zako mbili tatu, kesho wajua zile kazi zitakuwa zimepungua.
Naam. Ni kweli.
Waweza kuwa hauhitajiki kufua, waweza kuwa hauhitajiki pia kuosha nyumba, maanake jana ulisafisha. Waweza kuwa ngoja pengine Ijumatano ama Alhamisi tena ndo urudie kama zile kazi za Jumatatu. Sasa itakuwa hii Jumanne wewe wafanya kazi gani pale nyumbani? Usiyejipatia shughuli nyingine ya kufanya. Kama ulikuwa una ujuzi wa kushona nguo waweza shona, kama una ujuzi wa kuchora waweza chora, kama pia waweza enda fanya biashara, uchukue mboga sokoni ulete uze.
Naam. Naam, ni katika hali ya kujituma. Lakini unajua umenipunga kwa jambo moja na ningependa pia nimshirikishe Khadija.
Katika hali ya kujituma.
Wakati ambapo ilikuwa ni wake walipwe kwa kufanya shughuli za nyumbani, Kamche aliunga mkono hiyo dokta. Lakini sasa nikigeuza kwamba mume ndio yuko pale nyumbani inayohitajika kufanya kazi za pale nyumbani ni alipwe, Kamche ameruka akasema hawezi mlipa mtoto wa kiume.
Silipi.
Labda kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili? Maanake ukweli usemwe ni kwamba kuna wanaume ambao labda amepoteza kazi ama labda yeye anahisi kwamba kazi yako ina mapato makubwa kushinda yake, kwa hivyo akajitolea kwamba hawa watoto nitawapeleka mimi shule, kama ni kudeki nitadeki mimi, kama ni kupika nitapika mimi. Yeye hastahili kulipwa, maanake ni house husband.
Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa aliyepoteza kazi Mimi kama mimi naweza nikamuelewa. Kwa aliyepoteza kazi naweza nikamuelewa, naweza sitamuencourage sana kuwa awe anakaa nyumbani. Kwa hivyo baada ya kile ataona anaweza kusaidia pale nyumbani kidogo, atoke atafute kazi. Kukaa tu pale kazi, na kama mwanamme akili haikui, inazidi kuzorota. Unapotoka akili inapanuka, unaona, unakutana na changamoto nyingi, unakutana na opportunities nyingi. Lakini ukisema kama wewe umepoteza kazi na utaendelea kukaa nyumbani kama mwanaume, ina maana hadhi yako unaishusha mwenyewe. Kuna hadhi iko mahali kuwa mwanamume ndio anafaa kuangalia familia, kuwa mwangalizi wa familia, kuwa kichwa cha familia. Iwapo yale mambo yatabadilika, basi kuna vitu vingi ambavyo vitabadilika. Na mimi kama mimi, kwa aliyeamua mwenyewe tu akae nyumbani aangalie watoto, mimi sitokuwa mmoja wa kukubaliana nalo. Kama mume wangu atoke akae nyumbani, mimi ndio niwe wa kutafuta, wa kufanya kazi. Afadhali aniambie kuwa anataka afanye biashara, ajipangilie na muda, iwe pengine anaweza kurudi nyumbani wakati wowote kufuatilia ama kufuatiliza vile watoto wanakaa pale nyumbani, lakini sio aamue maisha yake yote atakuwa anakaa nyumbani, mimi nifanye kazi, alafu bado nimlipe, haitowezekana kwa sababu kuna uhalisia wa kawaida kama binadamu na kama vile tulivyoumbwa kuwa mwanamme ndiye atakuwa kichwa, mwanamme ndio anatakiwa aangalie familia yake. Ni mfano gani ikiwa kama wewe baba unataka uamue uamuzi wa kukaa nyumbani, mke wako aende akafanye kazi, utakuwa una watoto wa kiume na wa kike, unawafunza nini? Unawaonyesha nini? Kwa hivyo wewe kama kioo cha kwanza kwa wale watoto wako, kielelezo muhimu ni kuwa wewe mzazi wa kiume ujitume, uwaonyeshe watoto nani anafaa kuongoza familia. Kuna ambazo familia zimekuwa kama hivi na zikapeleka message mbaya kwa watoto, na hawa watoto wanapokuwa wanakuwa wazazi wabaya, mzazi mvivu ambaye hata siku akipata kazi na mke awe anafanya kazi, basi atakuwa haangalii familia. Anamwambia mke, kama unaenda kazini lazima utoe pesa zako pale nyumbani zitumike. Unajua kuna hiari na kuna kutoa kwa hiari na kuna kutoa kwa kulazimishwa. Iwapo mtalazimishwa.
Tiza, lakini tuchukue mapumziko mafupi, twarudi muda si muda, tuendelee na mdahalo huo. Namwona hapa mtazamaji mmoja Elizabeth Kalume anatuambia kwamba kwenye ndoa, nimeuliza je, mke ambaye hana ajira anafaa kulipwa? Akasema kwenye ndoa tumeingia kwa maelewano na kupendana, sio ajira. Kwa hivyo anasema hapana, tusilipwe mishahara. Tupumzike, tunarudi. Hii ni Kudzacha, usiende mbali. Ambapo leo tunauliza lile swali la je, mke anayekaa nyumbani ambaye hana ajira, wale wanaitwa stay home wives ama mama, je, anafaa ama anastahili kulipwa mshahara? Kumbuka hii inatokana na ile kauli ya Jaji Theresia Matheka aliyesema kwamba wanawake ambao wameolewa na wana watoto nyumbani wanastahili kulipwa mshahara iwapo hawana ajira. Tunaye Bi Khadija Rahab kutoka County 001 ambaye ni mshauri wa masuala ya jamii na amekuwa akitueleza ni vipi hasa ama hali halisia ya iwapo katika jamii hii yetu ya Afrika inawezekana. Bi Khadija, sijui kama unaweza kutupata kwa njia safi sasa. Ulikuwa umefikia ile pointi yako ya kusema kwamba kama ni mume aliye nyumbani hauna kazi na mke ndiye aliye kazini, je, pia naye alipwe mshahara? Na kama atakuwa hafanyi kazi, basi atakuwa anaweka mfano gani kwa wale wanawe? Ulikuwa unasema anafaa kujishughulisha. Sijui kama unatupata kwa njia iliyo safi, utueleze ama umalize ile pointi yako, Bi Khadija.
Kwa kweli, kwa maoni yangu, kwa mume ambaye ataamua mwenyewe kukaa nyumbani, Sidhani kama nitahitajika kumlipa kwa sababu ni jukumu lake kuwa yeye ndio awe kazini na kuweza kuilea familia ili pia kuonyesha mfano bora kwa watoto wetu ambao tunaowakuza. Lakini kama itatokea kuwa amekosa kazi, pia bado sio mfano mzuri kwa yeye kubakia nyumbani siku nzima, afanye kazi za nyumbani, kwa sababu pia yeye kwa vile ni yani, kwa kawaida ya mwanaume ni atoke atafute kazi, atoke ajitume ili kutafutia riziki familia yake, watoto wake. Na iwapo sasa kama kazi imekatika, bado pia kama makubaliano ya mke na mume, inafaa yule mke awe anampa mume pesa ili chochote kinachohitajika, watoto wakihitaji kitu awe anatoa baba, ili watoto wapate funzo kuwa bado despite of anything ama everything, bado provider anafaa kuwa mzazi wa kiume. Yeye ndio responsibilities zake zile za kuangalia familia. Kwa hivyo kama kazi imekatika, mimi kama mimi nitakuwa nampatia pesa za matumizi za kila kitu, ili wale watoto pale wakija wakiniomba mimi kitu, mama tunahitaji kwa baba yako kamweleze. Wale watoto ili wapate na uzoefu wa kuwa kumbe ni responsibility ya baba, awe hana kazi awe hana kazi, kuangalia familia. Kwa hivyo atafunguka akili na atakuwa na uwezo wa kujituma, na iwapo litamtokea baadaye maishani atajua kulimanage. Hivyo ndo kusaidiana, sio lazima kila mtu ajue kuwa fulani amepoteza kazi. Wewe kama mwanamke ni jukumu lako kuficha hiyo pati ya kuwa watu wote wapate wasijue kuwa wewe ndio unaangalia familia. Hata familia yake isipate kujua, hata familia yako isipate kujua fulani hana kazi. Lakini tunachokosea ni kuwa mke ndio ataenda akielezea fulani amepoteza kazi, fulani amepoteza kazi. Ile hadhi yake yule mwanamume pia anahisi inashuka. Kila mtu atakuwa anamuuliza huko nje kama kejeli, we familia yako unaiangaliaje? Unadhani ni nani anaiangalia? We unamwamini mwanamke? Manake kasumba nyingi ni kuwa unamwamini mwanamke akuangalie, awe mwangalizi wa familia, na yale mambo kama yale yatampa stress yule mume, na familia itaanza kutingisika kiasi. Kwa hivyo ni bora kuwa kama amepoteza kazi kwa huo wakati ambao hatakuwa hana kazi, wewe mke simama pale, lakini hadhi yake isaidie iwe pale pale kama mume wako. Lakini hii ya kuwa amekubali mwenyewe, anataka mwenyewe asifanye kazi, huo ni uvivu. Kwa mimi nitasema mwanamume akae amue tu, mimi nitakaa nyumbani niangalie watoto, wewe fanya kazi mke. Huo ni uvivu, uvivu wa fikra.
Lakini
Naam, naam.
Hadija, siku hizi tunalilia na kupendekeza sana wanawake na wanaume kuwa na haki sawa. Itakuwaje leo unasema kwamba mume kuketi nyumbani utakuwa ni mfano mbaya kwa watoto, ila hali hivi sasa tunataka watoto wa kiume kwa wa kike waweze kujisimamia? Namaanisha kwamba kama mtoto wa kike anajua kukanda unga wa mahamri, mtoto wa kiume naye ajue hivyo hivyo. Asipomuona babake anakanda unga wa mahamri, atajua vipi kwamba mwanamume anapaswa kukanda unga wa mahamri, anapaswa kande chapati, anapaswa apike chapati, anapaswa, atajuaje asipomuona baba akifanya? Maanake siku hizi utakuta kwamba wengi wanapambana na hali hii wanaita male chauvinism. Unakuta kwamba mtoto wa kiume hata kuondoa kikombe mezani inakuwa ni tabu. Asipomwona baba anafanya, atajuaje kwamba huwa inafanywa?
Baba anaweza kufanya, anaweza akapikia familia, pengine kama ataamua ni weekend ama yuko leave, anaweza akawaonyesha familia.
Kidogo naona tuna shida kidogo, Hadija, naona tuna shida katika mitambo yetu ya Zoom, labda nimshirikishe hapa studioni Kamche. Kamche, unakubaliana na kauli ya Hadija?
Nakubaliana na kauli ya Hadija, lakini pia bado itakuwa ya kanganya.
Naam.
Hata mimi nilikuwa nataka nimuulize hapo baadaye, Lakini hiyo kauli ya kwamba vile ulivyouliza wewe kusema kwamba je, si mtoto wa kiume anafaa aone kutoka kwa baba kwamba ni sawa mtoto wa kiume kusaidia mke nyumbani, ni sawa mtoto wa kiume kuosha vyombo, kusafisha meza, pengine utamaliza kula pale, ama hata kupika. Na nadhani katika hiyo hali basi ndio itaweza kufungua njia kwa yule mtoto wa kiume kuweza kuelewa kwamba tuko sawa, japo majukumu mengine yatakuwa ni yako, majukumu mengine pia yatakuwa ni yangu, lakini kuna majukumu mengine humu nyumbani ambayo mimi nikiyafanya, japo ni mume, lakini nitakuwa sijajidhalilisha, ama na wewe pia ukiyafanya majukumu mengine japo we ni mke. Manake kama alivyosema Khadija, kama Kadzo umemsikiza vizuri pale, amesema wewe mke umpatie mume pesa, ndio kama mtoto atakwenda itisha pesa kwa baba, nataka kununua hivi na hivi, ama atakwenda itisha pesa kwa mama, nataka kununua hivi na hivi, kwa kuwa amemwona baba haendi kazini, aseme nenda kwa mama, manake mama aenda kazini, mama atamrudisha kwa baba, amwambie kamuitishe babako pesa, atakupatia. Na kisha akienda kweli atapewa pesa na baba, lakini zile pesa zinatoka kwa mama. Sasa mimi nina swali kwa Khadija, sijui kama tutapata muda wa kuwa tuelezee, lakini Kadzo, kama wakumbuka, kama sijui kama ulishuhudia visa kama hivi, hususan wakati huu wa COVID, kuna watu waliopoteza kazi na kuna wengine wenye wanawake wenye walikuwa kazini, mabwana wameacha kazi, wamekosa kazi, wamepoteza, lakini mke bado yuko kazini.
Naam.
Kunazo kesi kadhaa ambazo tumezisikia hapa kule kwamba wanawake wengine waliwaacha mabwana zao, hawakuweza kuishi nao mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hakuna mshahara. Siwezi kubeba huu mzigo, wakawaacha. Sasa Bi Khadija pale akituambia kwamba wewe mke umpe mme pesa, ndio mtoto akienda itisha pesa apawe na baba. Sijui ni wanawake wangapi wenye wako na uvumilivu ama ustahimilivu ama wenye wataondoa kiburi. Maanake wanawake, mtu akiwa na pesa pia mwingine anaweza kuwa na kiburi cha kwamba siwezi toa mimi, kang'ang'ane. Mwanamume ama mtoto wa kiume ni kujituma. Sasa iwapo itafika pale, ndio sijui kama tutasonga mbele. Kadzo.
Sijakupata vizuri.
Bi Khadija, nilikuwa nauliza wanawake wa siku hizi tuna ile hali ya kiburi. Kama una pesa tutakaa sote, kama hauna sidhani kama tutakaa sote. Sasa kuna ile point yako ulikuwa umesema kwamba mke ampe mme pesa ili mtoto akiitisha pesa mke amwambie kamwambie babako pale ndo apewe, lakini cha msingi ni kwamba pesa zile pesa amepewa na mkewe. Sijui ni wanawake wangapi tuna huo uvumilivu wa kufanya hivyo ama ustahimilivu wa kufanya hivyo, kwamba nitampa mume wangu pesa ambaye haendi kazini ili aonekane yeye ndo bado yachukua yale majukumu pale nyumbani.
Hii yote dadangu, itategemea na vile ambavyo wewe mwenyewe pia umekuzwa. Wajua kizazi tunaenda tukibadilisha system ambazo baadaye ndo zinatuletea matatizo. Mimi nadhani tangu miaka ya kitambo iliyopita, hata mzazi wa kiume akiwa hana kazi pale nyumbani ni vigumu sana kuligundua, na bado watoto walikuwa wakiwa na tatizo la kuwa wanastahili wanahitaji vitu fulani na fulani ambavyo wanajua ni jukumu la baba, walikuwa bado watamfata baba. Hiyo ndio kawaida. Sasa anapomfata baba atamwambia nitakujibu, alafu jioni watazungumza na mke wake, alafu mwachia taka kumwachia, alafu yule ndo atamkabidhi mtoto. Ile yani ni njia moja ya kumuonyesha kuwa kumuonyesha mtoto kuwa wa kiume kuwa jukumu lako lazima ulifanye, na iwapo hautampa atachukua kwa mamake. Na tuseme huyu mume awe hajapata kazi, tuseme kama mwaka mzima, anazoea yule mtoto kuwa wale watoto wanazoea kuwa kila kitu watapata kwa mama. Ikiwa unakuza mtoto wa kiume, lazima atakapokuwa na ile desturi ameiona pale, ataona sio lazima kila kitu niwe natoa mimi kama mwanaume. Lazima mwanamke awe ndio anafanya nini, anatoa. Ikiwa ni shughuli hizi na hizi na hizi, lazima mwanamke ndio awe anasimamia. Kwa hivyo akiingia kwenye ndoa na yeye atakuwa anampatia mke wake majukumu yake na anakataa kabisa. Ndio maana unaona ndoa nyingi zina mvutano katika kugawanya pesa ama katika kuprovide, kwa sababu wanaume wengi wanahisi kuwa sio responsibility yao kuangalia familia fully, lazima wagawane mke na mume majukumu, ambapo majukumu mpaka ya kulipa nyumba Anaweza akaambiwa mwanamke, wewe lipa nyumba, mimi sijui nitafanya hiki na hiki, ambapo katika hata vitabu vya dini vinaeleza majukumu ya mwanamume, na ukitaka hadhi yako iendelee kuwa pale kama mwanaume, ukifanya majukumu yako, mwanamke lazima atalainika.
Shukran sana, shukran sana Khadija Rahab ukiwa 001. Kwa kweli mtazamaji, kama alivyosema mwenzangu Kamche, ni kwamba ni mjadala ambao unavuta hapa na pale. Maanake ukweli usemwe ni kwamba kuna wale ambao wanakubaliana na nukta ile kwamba kazi ni kazi, kwa hivyo mke nyumbani, mume nyumbani ni kazi. Lakini kuna wale ambao wako WhatsApp group ya Kadzo ambao tunasema kwa kweli kuna muda ambao tutakuelewa, lakini kuna muda ukifika kuketi nyumbani sio option, lazima utoke ukatafute. Maanake ukiketi pale nyumbani basi utakuwa unamwongezea ama kumegemea mwenzako sana, ambayo kwa kweli kwa sasa sio vizuri, sio karne hii ya 21 na sio katika mwaka huu wa 2021. Kwa hivyo nachokisema ni hichi, sipingi wale wanawake ambao wanafanya kazi ya kuketi nyumbani ama wanaangalia familia zao kulipwa, lakini pia singependa wanawake tuketi nyumbani kusema kwamba ni muhimu niketi nilee ndio nilipwe. Lazima tubainishe hayo mawili kwamba kuna tofauti ya kwamba nalea kwa sababu sina wa kunilelea na kusema kwamba sitafuti kazi ama sitatafuta jinsi ya kupata kipato kisa na maana nalipwa na mume wangu. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana Khadija kwa kuweza kuungana nasi, vile vile mwenzangu Kamche. Mtazamaji, kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tuna wageni zaidi hapa Bonge la Show tumekuandalia asubuhi ya leo. Tuko na Daktari Ruth Dama Masha ambaye ataweza, ni mwanasaikolojia na ataweza kutubainishia mambo mengi kuhusiana na trauma utotoni, pale ambapo unakuta mtoto anapatwa na tukio fulani, aidha wizi wa mabavu, aidha anahujumiwa. Ni vipi ambavyo tunaweza kumwangalia yule mtoto katika hali salama kuhakikisha kwamba afya yake ya kiakili na siku zake za usoni hazitaweza kuathiriwa na jambo ambalo lilimtokea yule mtoto. Daktari Ruth Masha Dama ataweza kutufafanulia zaidi swala lile. Vile vile mtazamaji, leo ni siku ya kimataifa ya wazee. Kwa hivyo ni kipi tunafanya humu nchini kuhakikisha kwamba wale wazee wale wametushinda kiumri wanaweza kuangaliwa zaidi. Kumbuka leo mimi ni kijana niko hapa studioni, lakini kesho nitakuwa ni nyanya ya mtu. Kwa hivyo nitaangaliwa na nani? Serikali imeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba wazee wanaangaliwa? Ndio tunajua kuna pesa za uzeeni, lakini inawafaa wazee wote? Ndio masuala ambayo tutakuwa tunazungumza kwa muda usiokuwa mrefu. Hii ni Kudzacha, mimi ni Kadzo Mungela, mwenzangu ni Kamche Menza. Usibanduke.